Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, lile sakata la Feitoto na Yanga sasa limechukua sura mpya baada ya TFF kumwita Feitoto kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. TFF imemwita kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji mchezaji wa Yanga aliyevunja mkataba na klabu hiyo Feisal Salum kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri lao baina yake pamoja na Yanga. Awali kikao hicho kilikuwa kifanyike tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini taarifa za uhakika ambazo malecom tumezipata ni kwamba kikao hicho kitafanyika tarehe 6 siku ya Ijumaa hii kwenye ofisi za TFF Ilala Karume jijini Dar es Salaam. Feisal Salum anatarajiwa kuwasili nchini kesho alfajiri akitokea Falme za Kiarabu tayari kwa kikao hicho cha Ijumaa. Ikumbukwe ya kwamba tangu Feisal Salum avunje mkataba na Yanga ambao inasemekana una makosa kisheria kiasi cha kupelekea TFF kuingilia kati, Feisal Salum ameonekana mara kadhaa akiwa Falme za Kiarabu akifanya mazoezi, kitu ambacho kimefanya watu waanze kuhisi kwamba huenda usajili wake sio tena ni wa Azam bali ni wa nchi za nje, lakini nani atakayejua, muda utaongea. Malecom ndo sehemu sahihi ambayo itakupatia taarifa zote kuhusiana na sakata hili linakoelekea. Cha kufanya subscribe na bofya alama ya kengele, lakini ukishare na marafiki utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Kwa heri kwa sasa, bye bye.